Tunaona yuko afadhali, mko na uniform, lakini wale wengine nani ako afadhali? Bwana asifiwe sana. Hebu simameni kidogo nyinyi wa mbele, nyinyi wa mbele, nyinyi wote tusimame. Angalieni wale. Mshauri tu, sisi tuko afadhali. Mnaweza kuketi. Bwana asifiwe sana. Yaani akaniambia hivyo ndio huwa tunajua mtu anapona. Bwana asifiwe sana. Nasema kwamba tunawachagua nyinyi viongozi. Si eti nyinyi ni wazuri sana, si eti mnafaa sana, lakini mko afadhali. Mko afadhali. Yesu anasema kwamba nendeni kote ulimwenguni, akawaita wanafunzi mlimani, akakaa nao.
Shuka usonge hivi. Shuka. Shuka hicho kiti, songesha kiti tena. Songesha tena huko.
Alipokuja pale akawaambia, uwezo na mamlaka nimepewa. Amen. Uwezo na mamlaka nimepewa.
Ikifika dakika 10 una stop. Unaanza tena, sawa?
Haleluya.
Bofya hapo juu.
Aliyepewa uwezo na mamlaka ni Yesu Kristo.
Hapa hapa hapa.
Nami ninawapa hiyo uwezo. Angalia, anasema nami ninawapa hiyo uwezo, nendeni kote ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Hapo kwa 8.
Tumeitwa twende tubadilishe ulimwengu wamjue Kristo.
Toka hapo. Shuka. Shuka. Peana hicho kitu, shuka.
Tunatumwa twende tuhubiri Injili. Anasema maneno mliyoyasikia kwangu wafundisheni hao. Haleluya. Nimekuwa nikiangalia hapa Biblia, ninaona amesema nimepewa maji, amesema nimepewa mafuta, anasema nimepewa kitambaa, anasema nimepewa nini?
Hapana.
Uwezo na mamlaka mbinguni na duniani. Uwezo na mamlaka. Angalia mamlaka ingine nataka kujulisha ya siri. Komasia, uko na pesa mfukoni? Hebu nipe noti moja. Hii ni nini? Hii ni nini? Ha? Hii ni pesa, si ndio? Lakini ni nini haswa? Hii ni karatasi. Karatasi iliyopewa uwezo na mamlaka ya kuitwa
Umefika? Bofya tena pale.